Yes, ebana, siku ya leo Septemba 27 ndo siku ambayo mkataba wa Ezekiel Kamwaga unamalizika kama kaimu afisa habari katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, baada ya Haji Sunday Manara kuomba kuondoka kunako klabu ya soka ya Simba kutokana na changamoto zake ambazo alizitaja kipindi kile, Simba walimteua Ezekiel Kamwaga kikaimu nafasi hiyo kwa muda wa miezi miwili, na siku ya leo mkataba wake ndiyo unafikia kikomo. Na kwa taarifa alizozitoa mwenyewe Ezekiel Kamwaga ni kwamba yeye ana projekti zake binafsi ambazo zitakuwepo huko nchini Uingereza na ni kuanzia mwezi wa 10. Kwa hiyo aliomba kwa kukaimu nafasi hiyo isiwe zaidi ya miezi miwili, na ina maana kufikia leo Septemba 27 ule mkataba wake unamalizika na hatimaye atakuwa huru. Lakini pia kabla tujazungumzia nafasi yake na watu ambao wameomba katika kuchukua nafasi ya afisa habari wa klabu ya soka ya Simba, tunaangalia baadhi ya vitu ambavyo ndani ya miezi miwili ameweza kuvifanya yeye kama Ezekiel Kamwaga. Ukitizama kwanza, kulikuwa na pressure kubwa sana kutokana na kazi ambayo alikuwa ameifanya Haji Sunday Manara, lakini pia aina ya kuondoka kwake kulikuwa kunaleta pressure, na hasa baada ya yeye kutimkia kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambao tunajua ni watani wa jadi wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hivyo kulikuwa na aina fulani vya pressure juu ya ni nani ambaye anaweza kuja kuvaa viatu, lakini pia kuja kukaimu nafasi hiyo ambayo alikuwa nayo Haji Sunday Manara. Kwa hiyo ujio wa Ezekiel Kamwaga ambaye ameshawahi kuwa afisa habari katika kikosi cha Simba, ameshawahi kutumikia Simba kabla ya hapo na alikuwa anaijua Simba vizuri, kulikuja na kupunguza pressure na hatimaye Simba ikaendeleza mambo yake vizuri. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo alilifanya Ezekiel ni kutuliza pressure ile ya mashabiki ambao alikuwa nayo mara baada ya kuondoka kwa Haji Sunday Manara. Lakini pia kitu kingine ni ambacho alikizungumza yeye mwenyewe kurudisha hamasa, lakini pia akiwemo influencers wa kwanza katika kutengeneza Simba App, na ni moja kati ya vitu ambavyo yeye binafsi anajivunia kama mafanikio ambayo ameyaacha ndani ya miezi miwili ambayo ameitumikia Simba Sports Club. Kwa hiyo ukizungumza Simba App ambayo kwa upande wake yeye imeingizia club zaidi ya milioni 100, na kwa sababu inao wafuasi ambao wanafika takriban 120,000 na ile inalipiwa kwa mwezi shilingi 2,000. Kwa hiyo ukizidisha hapo unaweza ukapata hivi sasa imefika takribani pengine milioni 240 mpaka 250 kwa mwezi ambayo Simba wanaweza kuingiza kutokea kwenye Simba App. Hayo ni matunda na kazi kubwa ambayo ameifanya Ezekiel Kamwaga, na tunajua kulikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa nyuma ya kutengenezwa kwa Simba App, kwa sababu kabla ya hapo kulikuwa na Simba App nyingine ambayo ilikuwa inamilikiwa na AG Group, na baadaye ilikuwa ina michakato mingi na mambo mengi ya kisheria ambayo yalikuwa hayajakamilika, lakini ujio wa Ezekiel Kamwaga uliweza kuleta changamoto hizo kuwa settled, na baadaye yeye mwenyewe akawa ni sasa mentor wa kutengeneza application ya Simba ambayo hivi sasa mpaka tunavyozungumza iko mtandaoni, iko online na inafanya kazi kutoa taarifa kwa mashabiki na wapenzi na wafuatiliaji wa klabu ya soka ya Simba kwa ujumla. Kwa hiyo hayo ni matunda tunaweza kusema ama kazi nzuri ambayo Ezekiel Kamwaga ameweza kuifanya kunako klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hivyo wakati anaondoka, nafikiri anaondoka kwa heshima kubwa sana, na muda wowote ambao yeye atahitaji pengine kurudi katika klabu ya soka ya Simba kwa nafasi yoyote, kutokana na heshima kubwa hii ambayo ameitengeneza na kazi nzuri ambayo ameweza kufanya, basi bila shaka atarejea na atapokewa kwa mikono miwili kama jinsi ambavyo amerejea katika kipindi hiki mara baada ya kuondoka Simba kipindi kirefu kilichopita, lakini amerejea akikaimu nafasi hii ya afisa habari na amepokewa kwa mikono miwili na amefanya kazi yake vizuri na hatimaye amemaliza utumishi wake. Sasa kuna post Ezekiel Kamwaga, yani kuondoka kwa Ezekiel Kamwaga, ni nani ambaye anakuja kuchukua nafasi ya afisa habari katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba? Kuna baadhi ya watu ambao tayari wameshaonesha nia ya kutaka kuwa maafisa habari katika klabu ya soka ya Simba. Wa kwanza ni Mwijaku ambaye tunajua ni mtangazaji wa kipindi cha Leo Tena kunako Clouds FM, lakini pia shabiki wa Simba. Lakini mbali zaidi yeye anajinadi kwamba anao uweledi kwa maana ya elimu ya darasani akiwa na degree 2, lakini pia anayo mapenzi makubwa na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo huyo ni applicant ambaye ameshajinadi sehemu mbalimbali kwamba anakuja Kuapply na ameomba rasmi, sio kwamba anazungumza tu mitandaoni, bali ameomba rasmi nafasi ya uafisa habari katika klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo huyu ni applicants wa kwanza. Mwingine ni Salama Jabir ambaye tunamfahamu muda mrefu kama mmoja kati ya watangazaji kwenye tasnia ya Bongo Flava, akitangaza baadhi ya vipindi vya redio, lakini pia ni judge wa shindano kubwa la BSS Bongo Star Search, na pia msimu huu ambapo anakwenda kuanza pia ni judge baada ya msimu uliopita kuweza kukosa. Kwa hiyo naye ni shabiki kindakindaki wa Simba na ameshatajwa mara nyingi kwamba huenda akachukua nafasi ya kuwa afisa habari wa klabu ya Simba. Kwa hiyo huyo ni mwingine, lakini applicants mwingine ni maarufu anajulikana kama Dada K ambaye naye ni mtangazaji wa radio, lakini pia ni shabiki wa Simba na ameonekana akihojiwa na media mbalimbali akizungumzia kuhusu Simba, lakini pia kuhusu nafasi hiyo. Kwa hiyo na mwingine huyu naye pia anatajwa kuchukua nafasi hiyo ya afisa habari wa klabu ya soka ya Simba. Wa mwisho kwa sasa kwa upande ambao mimi nimewa observe ni Masau Bwire ambaye tulimuona kwenye hafla ya Simba Day na tulimuona kwenye social media zake akipost kuizungumzia Simba na Yanga, lakini pia tulikuona akikutana na afisa habari ambaye ni kaimu wa Ezekiel Kamwaga na akakabidhiwa jezi ya Simba na vitu vingine vingi viliendelea kuhusiana na Masau Bwire. Kwa hiyo ni moja kati ya applicants ambao pengine huenda kama akiomba nafasi hiyo anaweza akawa considered, kwa sababu hamna mtu asiyejua uwezo wa Masau Bwire katika kuzungumza na hadhira ama hadhara kutokana na jinsi ambavyo anakuwepo. Hao ndio baadhi tu ya applicants ambao mitandaoni wanazungumzwa kwamba huenda wakachukua nafasi ya kuwa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba for the long term baada ya Ezekiel Kamwaga kuserve kama kaimu afisa habari katika kikosi hicho. Japo kuna taarifa ambazo zimetoka leo asubuhi kupitia page ya Oscar Oscar JR akimtaja mwingine ambaye ni Maulidi Kitenge kwamba huenda akaomba nafasi hiyo. Na kwa mujibu wake ameeleza kwamba Simba ni timu kubwa, inahitaji afisa habari mkubwa, karibu Maulid Kitenge, tuijenge Simba yetu. Kisha Maulid Kitenge aliweza kurepost kwenye mtandao wake wa Instagram akishukuru kwa mwaliko huu ambao amepewa na Oscar Oscar JR, lakini pia akasema yuko tayari kuisave klabu ya soka ya Simba kama afisa habari, akiandika pale chini kwamba nguvumoja Simba Sports Club. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo mambo yanaenda. Hem, nipe comment yako wewe, unahisi ni nani anafaa kuwa afisa habari ndani ya klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.